Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 78 amehukumiwa kifungo cha siku moja gerezani mara baada ya kupatikana na hatia ya kuiba bunduki ya kizamani katika jumba la makumbusho. Mzee huyo Thomas Gavin, mkazi wa taifa la Marekani, amekiri kutenda wizi huo katika jumba la makumbusho la Valley Forge State Park mnamo mwaka 1971, akisema kuwa hakuiba bunduki hiyo kwa nia mbaya, bali ni kwa sababu hupendelea kukusanya vitu vya kale na kuishi navyo. Imedaiwa kuwa bunduki hiyo ya kale aliyoiba mzee huyo Gavin ilitengenezwa mwaka 1775. Bunduki hiyo inayofahamika kwa jina la Christian Otter ni mojawapo ya bunduki mbili kama hizo zinazojulikana kuwa zimesalia na utaratibu wake wa awali ambao zinatambulika kwa majina ya watengenezaji. FBI ilimpata mzee Gavin baada ya kujaribu kuuza bunduki hiyo na vitu vingine vilivyoibiwa akitaka kuuza kwa wauzaji wa vitu vya kale. Ilikuwa ni Julai mwaka 2018. Mbali na kifungo hicho cha siku moja gerezani, mzee huyo Gavin amehukumiwa kifungo kingine cha nje cha miaka 3 ambapo atalazimika kutumikia mwaka mmoja ikiwa nyumbani pekee. Katika maelezo yake mbele ya shirika la FBI mnamo mwezi wa Februari mwaka 2020, Bwana Gavin amekiri kuiba bunduki hiyo pamoja na bunduki nyingine za kale za karne ya 18 pamoja na 19 kutoka katika makumbusho yote ya eneo hilo. Mzee Gavin adaiwa kufikishwa mahakamani siku ya Jumanne wiki hii tarehe 23, ambapo akakumbana na hukumu hiyo. Wakati hukumu hiyo inatoka, mzee huyo alikuwa amechoka na amekaa katika kiti chenye magurudumu. Una mtazamo wowote kuhusiana na hili? Tupe maoni yako kupitia comment yako ambayo una nafasi ya kuiweka hapo chini ya video hii, na sisi pia itatufikia. Yote kwa yote, nakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia sisi hapa SNS. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS. Unaingia Google tu, halafu una search www.sns.co.tz. Huko pia kuna habari mbalimbali, kuanzia michezo, burudani na hata hizi ambazo zina mguso katika maisha ya kila siku, bila kusahau simulizi na vitu vingine vingi kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.